Bado tunayo maruerue ya kombe la dunia makala 21. Najua wamekamilika, lakini bado ni gumzo mitaani kuhusiana na timu ambazo zilishamiri na pia washindi Ufaransa. Bado mamilioni ya watu wanasherehekea, si Ufaransa pekee, si bara Ulaya pekee, bali ulimwengu mzima kwa ujumla, ambao walikuwa wanashabikia timu ya Ufaransa bado wanashangilia. Na bara la Afrika pia najua kama walikotoka wengi wa wachezaji ambao waliwakilisha Ufaransa katika mashindano ya kombe la dunia bado wanasherehekea. Karibu kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 20 mwezi Julai mwaka 2018, ukiwa na mimi nahodha wako Abula Ahmed. Mbali na kombe la dunia, ni wiki kubwa nchini Kenya. Tunapoenda Afrika Kusini tunazungumzia kuhusiana na debi kati ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Ukija katika nchi ya Tanzania ni Simba na Yanga, lakini nchini Kenya hakuna mechi kubwa zaidi ya debi la mashemeji Gor Mahia na AFC Leopards siku ya Jumapili tarehe 22 katika uwanja wa Kasarani. Fahali hawa wawili wataingia uwanjani. Je, nani atakayeibuka kidedea? Na hii leo nakupa fursa ya kutangamana nao japo uko nyumbani. Mashabiki wa timu hizi mbili tunao studioni, mashemeji, mashabiki wa AFC Leopards na pia mashabiki wa Gor Mahia, ili kutangamana nao kujua je, kutaenda vipi.
K'Ogalo. Gor Gor Mahia. K'Ogalo. Gor timbe duto ywakni. Semeji ywak. Gor Gor Mahia. Semeji ywakni. Gor timbe duto ywakni. K'Ogalo. Gor Gor Mahia. K'Ogalo. Gor timbe duto ywakni.
Naam, ni mashabiki wa Gor Mahia. AFC Leopards, Yvonne, na ngoja pia yenu ama
Imbeni nyinyi. Kauka, kauka.
Naam, ni debi la mashemeji, ni mechi ya 83. Timu hizi mbili zimepambana, lakini ni timu mbili ambazo katika fomu tofauti, Gor Mahia na AFC Leopards. Tunapozungumzia Gor Mahia wako kileleni, AFC Leopards katika nafasi ya 5, lakini baada ya mabadiliko wameanza kuamka AFC Leopards. Kabla ya kuzungumzia mechi yenyewe, kama mashabiki wa Gor Mahia, Jaro Soja, najua wewe ndo rais wa mashabiki wa klabu ya Gor Mahia, mnapojiandaa kwa debi la mashemeji mnahisi vipi hivi sasa, hasa baada ya kuwatandika Yanga?
Asante sana Bwana Bula, tunafurahia kukuja kwenye studio ya KTN Zilizala. Yetu ni mafupi kabisa kwa sababu inajulikana dunia mzima ya kwamba Gor ninaongoza, Gor ndio itafunga FC hilo kila mtu, hiyo si siri, kila mtu anajua, anaelewa. Kwa hivyo ili kitu ni muhimu, ningependa kuambia mashabiki wote. Unajua watu wengi wanafikiria Gor ikikutana na FC hiyo ni vita. La, hatutaki vita, tunataka watu wakuje kwa njia ya amani, tushabikie Gor Mahia. Pia watu wengi wanafikiria ikifika wakati wa FC na Gor Mahia ni jambo la Wajaluo na masemeji wetu wa Luhya. Hapana. Kila mtu ambaye anapenda kandanda kuna ruhusa, kuna uhuru ya kukuja Kasarani kuona dabi, ile mpira hajaonekana hadi ginene, hadi
Hajaonekana kabisa yani.
kabisa yani. Yeah.
Naam, Yvonne, wewe na mashabiki wako AFC Leopards, najua pia muna imani kuwa safari hii Gor Mahia hatatamba. Mmejiandaa vipi kama mashabiki na pia timu unaona iko vipi?
Timu iko sawa kabisa, vijana wadogo tunaenda kumenyana nao wazee. Umejua hao wako sure kabisa, wanajiita mabingwa, wanajiona vile walichapa Yanga. Yanga ni viwete yani, wale walishaisha. Sasa unaona wako na hopes watachapa FC. Sisi tutawatandika kama 3-1, moja kwa toa machozi, lakini tumejiandaa, vijana wako sawa, wako sawa kabisa.
Vijana wako sawa eh? Na mtazamaji, ni debi la mashemeji, mechi ambayo itagaragazwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Kasarani, lakini yote 9 10 tupate kibonga cha siku.